Ladies and gentlemen, kama kawaida, karibu sana katika Mzuka Kibao TV. Right now niko na jamaa ambayo in one way or the other ana each and every day anaamka anafikiria kusupport Ohangla Music, okay? Before alale, of course, lazima ahakikishe kwamba msanii moja ama wasanii kama watano wa Ohangla Music ameweza kuwasupport in one way or the other. Bruzz Willis, karibu sana bro.
Asante sana bro. Yeah.
Uko salama?
Niko poa.
Aha.
Eh.
How are you feeling the 10 years experience ya Kadala?
Ah, naweza sema Jakadala ametoka far na siku kama hii ni siku kubwa kwake sana. So tunashukuru Mungu sana kwa kutengeneza function kama hii. Sisi kama mafans, mashabiki wake, marafiki zake tumekuja kumsupport. Eh.
Wewe labda umeanza kufuatilia Musa Jakadala mwaka gani?
Ah, siwezi danganya sana. Mimi nimeanza kumfuatilia mwaka wa 2016 wakati ambapo bado nilikuwa high school hapo form 4, form 3. Yeah, ndio nilianza kumsikiza ngoma zake kuanzia wakati wa Nyasembo, Nyaraero, Belinda. Yeah. Yeah.
Experience tunaongelea 10 years experience ya Musa Jakadala tangu 2016 mpaka sasa hivi.
Yes. Yeah.
Wewe experience gani labda umepata kutoka kwa Musa Jakadala?
Mi experience moja nimepata kutoka kwa Musa Jakadala ni kwamba ni mtu ambaye ha give up cause despite the challenges ana face bado ameweza ku make sure mziki wake bado inasikika. Alafu kutoka kitambo, unajua kuna wasanii wenye wanafikaga katikati na wanakuja wanaacha ama wana give up, wanasema mziki ni ngumu, but Musa Jakadala haja give up, yani mziki yake imekuwa back to back, anatupatia hits kila siku, so tunashukuru tu Mungu. Yeah.
Bro, wewe ni watu ambayo in one way or the other mnategemea sana mtandao za kijamii, okay?
Yeah. Yeah.
Especially TikTok, sawa?
Yeah.
Labda TikTok imeweza kuchangia kiasi gani music ya Ohangla ifike mahali imefika?
Na nasema TikTok sahii imesaidia sana. Hata kwanza TikTok is more of useful than YouTube. Unaona sahii msanii, hata msanii before atoe ngoma anaweza kuambia TikTok so and so kuna ngoma nataka kutoa, nilikuwa naomba unisaidie kupush. Juu najua TikTok saizi most youth, most watu wanatumia nayo nini. Juu ngoma ikienda viral TikTok definitely itafanya poa YouTube. So TikTok imesaidia sana. Kuna wasanii wachache kama for example Elvis Kadori. Unajua hiyo ngoma yake ya Chieng Moro wa Dag Maber. Hiyo challenge ilifanywa na Baba Mona ndio ilifanya hiyo ngoma ikatrend sana hadi watu wengi wakaenda kuwatch YouTube. So naweza sema TikTok imesaidia sana. Tuendelee tu kutumia hiyo platform kuinua wanamuziki wetu na wao pia wakinini wasitusahau. Yeah.
Kuna the other time kuna sijui ni manager mgani alipost kwamba TikTokers walikuwa naomba pesa ili wa post show zao labda fanye challenge. Labda ushaipata kwa hiyo such situation whereby msanii analazimisha umsupport?
Unaona rafiki yangu, mimi naweza kuambia sahi kama saa kama hii, huwezi ambia TikTok akupostie tu ngoma kama ana bundles. Huwezi sema, huwezi nikujia ati tafadhali nisaidie kupush ngoma. Na TikTok hainaga free, lazima tuingie na bundle. Na huwezi ingia na bundle ya 10 bob. So hata kama unataka, for example, unataka blogger kupostia kitu Facebook ama Instagram, huwaga mnawalipa ili for example tuko ndio tuko wakupublishie news fulani kwa page yao, kuna pesa nyingine fulani unafaa kulipa. Sasa sijui mbona sisi TikTokers tukisema so and so tupatie tu hata kama kitu kidogo tukusaidia, wanaona ni ngumu. So mimi naweza waambia manager ama mapromoter watu waendelee tu huruma, watupatie hata kama ni 10% ama 5%, ndio kila mtu afurahi. Mwenye ngoma furahi, mimi nifurahi, yeye pia furahi. Yeah.
Wow, amazing sana.
Yeah.
I hope managers, wasanii na washikadau wameweza kusikia hiyo. Labda bro, before tumalize, message gani ungependa kuambia Musa Jakadala?
Yeah. Yeah. Mi Musa Jakadala naweza mwambia tunampenda sana, tunamsupport na siku hii ya leo tumefika hapa. Hata kwanza nashukuru Mungu sana, hakuna mvua, Mungu ameshikilia mvua. Hata nilikuwa na wasiwasi sana ati maybe mvua itanyesha ama nini, but Mungu ametushikilia mvua. So naweza mwambia Musa Jakadala aendelee tu na hiyo nini hiyo bidii yake, asi give up, aendelee. Hata najua hizi ngoma nane yenye anaenda kutoa leo itashikinisha, na sisi kama team TikTok tutamsaidia kuhakikisha tume spread hiyo news ya ngoma zake ziende kila mahali.
Amen.
Yeah.
Atume bundle lakini.
Atume bado hata kama ni ya 10 baba mama ya mbao, sisi tutashukuru baba.
Yeah.
Shukran sana bro and all the best.
Asante, asante.
Wazi.